Sijui ni mwongozo ama nini, lakini ni introduction kwa ajili ya mkutano huu. Kama nilivyosema ya kwamba mkutano huu si wa kawaida, kwa sababu mahali tulipotoka ni mahali pagumu. Mkutano huu ni wa shukrani. Haleluya! Mkutano huu ni wa shukrani. Tumekuja ili kumwambia Bwana asante, kumwambia Bwana asante kwa yale ambayo ametutendea. Aliyotutendea ni makubwa, na tunapasa kumwambia Bwana asante. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu una ushuhuda mkubwa ya kwamba kuna watu wamepoteza wapenzi wao, kuna watu ambao wamepoteza marafiki zao, kuna watu ambao wamepitia hali ngumu za maisha, lakini Mungu akatuhifadhi mpaka saa hii tunaishi. Ndio maana tukasema tuwe na siku moja kumwambia Bwana asante. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka tumpatie Bwana Yesu makofi mazuri ya shukrani na vigelegele kwa yale aliyotutendea. Ni makuu, ni ya ajabu. Ungekuwa unampigia Yesu makofi tu, unampimia kwa nini? Kwa nini umpimie Yesu? Mpatie makofi ya nguvu zaidi. Haleluya, haleluya. Kwa session hii ya kwanza ninataka nikuambie kwamba tunapovuka mwaka ujao, Bwana atapeana kanisa kibali kikubwa, na wewe ni huyo kanisa. Mungu anaenda kupeana kibali kikubwa. Mungu anaenda kutusaidia kutulipizia kisasi dhidi ya maadui zetu, dhidi ya wale waliotupinga kwa muda mrefu. Sema amen. Maisha yako hayatabaki vile yalivyo kwa sababu ya kibali cha Bwana. Sema amen. Basi Bwana akawa ananifunulia ya kwamba tunapasa tujue ni maisha gani ambayo tutaweza kuishi ili kuvutia kibali cha Bwana kikatende kazi maishani mwetu. Kibali cha Bwana hakitaenda na mtu yeyote, lakini kitatenda kazi na mtu fulani. Sema mtu fulani. Sema mtu fulani. Sema na huyo mtu ni mimi. Sema huyo mtu ni mimi. Mwaka ujao kuanzia kesho nitatembea na kibali cha Bwana. Haleluya! Hakuna kitu kizuri kama mwanadamu aliyezaliwa na tumbo la mwanamke kutembea na kibali cha Bwana. Utakapotembea na kibali cha Bwana, maadui watapeana njia. Utakapotembea na kibali cha Bwana, magumu yatakuwa rahisi. Wacha kibali cha Bwana kitawale maisha yako. Tunapovuka mwaka huu wa 2022, nataka nikuambie kuna mambo ambayo si ya kawaida yatatendeka maishani mwako kwa sababu ya kibali cha Bwana. Mpatieni Bwana utukufu asubuhi ya leo. Haleluya. Nasema haleluya. Na ndio maana tunataka tutengeneze an environment, yaani tutengeneze mazingira ambayo yanaruhusu kibali cha Bwana kutembea na mwanadamu. Ninataka nitamuuliza ndugu Michael ama Pastor Michael atusomee Luka mlango ni wa pili fungu la 43 hadi ya mwisho. Luka 2, unaweza keti tu.
40, Luka 2:43.
43 ndio kuendelea.
Nitasoma. Na walipokwisha kutimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari. Nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara. Wakaenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzi wao. Na walipomkosa wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta. Ikawa baada ya siku tatu wakamwona hekaluni ameketi katikati ya walimu, akiwauliza na akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Nao wote waliomsikia walistaajabu fahamu zake na majibu yake. Na walipomwona walishangaa. Na mama yake akamwambia, mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni. Akawaambia, kwani kunitafuta? Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwemo katika nyumba ya baba yangu? Nao hawakuelewa na neno hilo alilowaambia. Akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii, na mamaye aliyeweka hayo yote moyoni mwake. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akampendeza Mungu na wanadamu.
Haleluya. Nasema haleluya. Biblia inaonyesha historia ya Yesu vile alivyokuwa akiwa miaka 12. Wakaenda Yerusalemu kwa ibada na sikukuu za Kiyahudi. Na baada ya sherehe hizo zilipoisha, watu kila jamii ikawa inarudi kwao. Wazazi wa Yesu, Mariamu na Yusufu baba mlezi, wakaassume, wakadhania Yesu yuko miongoni mwa watoto wengine wanaenda kwao ama wanaenda nyumbani. Kwa mwendo wa siku moja, siku nzima, ndio wanagundua kwamba Yesu hayuko miongoni mwa vijana. Wakaangalia vile vijana wanacheza cheza, wanarukaruka wakienda, wakagundua hayuko miongoni mwa hao. Ikabidi wamtafute Yesu siku tatu. Siku ya tatu ndio wanampata yuko Yerusalemu hekaluni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Miaka 12, lakini Yesu ana interest, ana matamanio, amefanya uchaguzi wa kuwa nyumbani mwa baba yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naongea juu ya mazingara utakayoyajenga ili kibali cha Bwana kiwe pamoja nawe.
Amen.
Yesu alijua watu wanaenda kwao, na yeye alijua kwao, lakini yeye akaamua kukaa nyumbani mwa baba yake.
Amen.
Na hakuwa anakaa nyumbani mwa baba yake akisinzia sinzia, ama amekaa pale manaye anahepa kazi nyumbani. Alikuwa katika biashara ya baba yake.
Amen.
Miaka 15 Yesu anajua anapasa awe wapi na atende lipi. Jamani, miaka imepita, miaka imesonga, Yesu yuko karibu kuja. Unapasa ujue unapasa kufanya kitu gani.
Amen.
Kama ni kuokoka, una miaka mingi. Kama ni kujazwa Roho, ulijazwa na miaka mingi. Kama ni kwenda kanisani, umeenda miaka mingi. Lile ambalo limebaki, ambalo unapaswa ulifahamu, ni kujua mapenzi ya baba yako na uitende.
Amen.
Hebu sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakamtafuta Yesu na huzuni nyingi, wakamtafuta Yesu, hajui ameshanyakuliwa ili ni serikali wakati ule ili wamue, maana alitafutwa kutoka udogo wake. Hawajui kumetokea lipi, wana maswali mengi, hawajamuona amemisbehave hivyo, lakini kumbe Yesu ameamua kuwa nyumbani mwa baba yake ili afanye biashara ya baba yake.
Amen.
Ndipo wanamuona, wanamuuliza, mwanangu, mbona umetutendea hivi? Na Yesu akasema, kwani ninyi hamkuwa mnajua uzee wenu wote nilibeba tumboni, ukanizaa, ukanilaza kihorini, miaka hiyo yote, kwani hamujui lile kitu ambacho nililetewa duniani? Hamjajua, hamjajua. Huyu malaika Gabrieli hakukuelezea vizuri ukajua mama ni kitu gani unazaa. Maana mimi niko miaka 12 and already I know.
Amen.
Already I know.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na kwa sababu najua sitapoteza wakati wangu.
Amen.
Ninajua ni kwa nini nimekuja duniani. Ninajua ni kwa nini nimepewa huu mwili wa damu na nyama. Ninaelewa ni kwa nini nimezaliwa hapa duniani, ili nikatende biashara ya baba yangu.
Amen.
Kwa lugha ya Kiswahili inapeana maneno mepesi mno, kwa sababu inasema kukaa nyumbani mwa baba, ila ya Kiingereza si kukaa nyumbani mwa baba tu, lakini kuna jambo ambalo inapasa afanye. Fungu la 49 nasema, and he said unto them, why did you seek me? Did you not know that I must be about my father's business? Amplified Bible inasema, did you not know that it is necessary as a duty? It is a necessary, ni kitu cha muhimu kama majukumu.
Amen.
Kwani hamjui ya kwamba ni kitu cha muhimu sana kama majukumu? For me to be in my father's house and occupied about my father's business. So kuna mambo matatu hapa Yesu anaongea. Necessity ama umuhimu kama kuwajibika. Nasema nilizaliwa ili niwajibike.
Amen.
Na wajibu wangu ni kukaa nyumbani mwa baba yangu ili niifanye biashara ya baba yangu.
Amen.
Ili niwe na to be busy, yani Yaani kujawa na shughuli ambazo hazikupatii nafasi, kuwa na shughuli ambazo hazikupatii nafasi yengine, na hiyo shughuli ni kufanya biashara ya baba.
Amen.
Nataka uelewe vizuri hapo kabla sijaenda mbele. Anawaambia wazazi wake, mimi ninataka kuwajibika, maana nilizaliwa hapa duniani niwajibike, na wajibu wangu ni kukaa nyumbani mwa baba, kuifanya biashara ya baba yangu.
Amina.
Sina muda wa kupoteza, sina muda wa kufanya mambo mengine.
Amen. Amen.
Mumenitafuta kwa watoto wanacheza lenga lenga, sio haya niliyozaliwa nitende.
Amina.
Mumenitafuta kwa watoto wakicheza michezo patapotea, ama yule mchezo mwingine seek and hide, kujificha na kutafuta. Sipatikani kwa michezo hiyo, kwa sababu hiyo sio itani occupy, hiyo sio itachukua muda wangu wote kutenda mambo fulani, lakini muda wangu umechukuliwa ni biashara ya baba yangu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo iwapo unahitaji kibali cha Bwana kitawale maisha yako, kiende mbele yako, hebu elewa biashara ya baba yako and get occupied in your father's business.
Amina. Amen.
Nataka niongee tena na nitaongea mara nyingi mpaka mtu fulani aelewe. Nasema hivi, wataka kibali cha Bwana kitangulie mbele yako, kipigane na adui zako, kikupatie raha.
Eh. Ndiyo. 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 Ndiyo.
Hayo ndio nataka, amba wewe nawe unapasa wajibike.
Ndiyo.
Kuwajibika ni kujua kwa nini ulikuja duniani na kuingia kwa biashara ya baba yako.
Amina. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Watu wengi hawataki biashara ya baba, ndio maana hawapati kibali cha baba. Miaka 12 mtu amejua biashara ya baba, yeye akiwa umri wa miaka 12 anapasa afanye nini?
Amina.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa hivyo kibali cha baba kinaandama mtu ambaye anayatenda mapenzi ya baba, anafanya biashara ya ufalme, anataka ufalme uenee, anataka ufalme upanuke, anataka ufalme wake uwe na nguvu kuliko ufalme wa shetani.
Amina. Amina. Amen. Amina.
Yaani matamanio yake ni ufalme.
Amina.
Akiwaza anawaza ufalme.
Amen.
Kama atalia analia kwa sababu ya ufalme wa Yesu. Kwa nini usiendelee?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi hushangazwa ni wanadamu, na sijui kama wanadamu kama hawa wako hapa, ya kwamba ni timu ya Manchester ama ni timu nyingine inayocheza, na yeye ni shabiki wa timu fulani, yuko hapa Kenya na timu yake ifungwe, akose appetite ya kula. Hata mkewe akimwambia chukua chakula, basi bwana, chakula kesho, maana timu yake imefungwa. Yuko hapa Kenya. Kuna wengine, kuna mtu mmoja sijui ni msichana ama ni mvulana, alijiua hapa Kenya kwa maana timu yake huko ng'ambo haikuwa inacheza hapa Kenya, huko ng'ambo imefungwa, imeshindwa, akakosa amani, akaona hata kuishi hapa duniani si muhimu, timu yangu imefungwa. Akaenda akachukua, sijui alikunywa dawa ama alijinyonga na akafa. Watu hukosana nyumbani, maana mama ni wa timu nyingine na baba ni wa timu nyingine, na timu ya baba imefungwa. Wengine huchukua rungu wakavunja TV.
Maana TV imemwonyesha mtu alikuwa akomboe hilo goli, yeye akajifunga mwenyewe. Na leo mjinga sana yule apiga TV mpaka jiwe. Kasirika nikasema afadhali ninunue TV nyingine baadaye, lakini hiyo ameivunja. Sasa mimi nashindwa, watu wanaweza kuwa hivyo, lakini kuhuzunikia ufalme wa Mungu hana hizo feelings. Hata mabaya akitendeka, yeye hajisikii chochote, hana shida. Na yuko kwenye ufalme. Nina shaka nao. Hauwezi ukawa kwenye ufalme unless wewe ni wale wachunguzi hatari kama Malshababu. Uwe kwenye ufalme na hautaki mema huo ufalme. Uwe kwenye ufalme wa Kristo na hauombei huo ufalme. Uwe kwenye huo ufalme wa Yesu na haufanyi bidii uenee. Hiyo ni kasoro, na Mungu mbinguni huona na anatujua sisi wanadamu.
Kweli.
Anatujua sisi wanadamu.
Ndio.
Huwa tuna wivu, huwa tuna side na upande fulani na tukatakia mema huo ufalme. Watu hupigana kwa sababu goli limeingia na watu mashabiki wanasema alikuwa ameotea.
Amina.
Alikuwa ameotea, wakaingia uwanjani, unatuonea, wakapigana. Nimeona watu wakifa Shimbaili wakicheza na Msambweni, Shimbaili na Msambweni, watu wa Lukole, no, ilikuwa ni Shimbaili na Lukole wanacheza uwanja wa Shimbaili. Acha nirekebishe, ilikuwa ni Msambweni na Lukole wanacheza uwanja wa Shimbaili, na kukawa na mchezaji mmoja wa Lukole, kijana wa Kiduruma, ana ndugu yake Shimbaili secondary. Kwa hiyo Shimbaili na Lukole wamegang up, kwa maana timu ya Msambweni inawaita ni maji kamba higo, na ukafunga ovyo ovyo. Wadigo ndivyo walivyo, ni maji hunde kasio na maana, ni maji kamba. Kumbe hata kuna Wadigo huku wanacheza, Waduruma wanacheza na hao wakaka. So kijana mmoja wa huko Msambweni akampiga konde mchezaji wa Lukole ambaye ndugu yake yuko Shimbaili. Kwani uliendelea mchezo? Uliharibika. Shimbaili kaingia uwanjani, wakakimbia mahali pa upishi kuchukua kuni, ndio magongo. Watu walitandikwa, watu wawili walikufa na wengine wakalazwa, kwa sababu they take sides, wanachagua mahali pa kushabikia. Wewe wawezaje uko katika ufalme wa Kristo na haushabikii ufalme wa Yesu? Alafu ukiambiwa piga makofi, wewe wapapasa, una kasoro. Nataka ujitambue wewe ni wa ufalme gani.
Amen.
Haiwezekani ambayo mwanadamu unakumanya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mmeelewa mpaka hapo ya kwamba haiwezekani ukiwa katika ufalme wa Kristo na ushabikie ufalme wa Shetani?
Eh.
Haiwezekani. Haiwezekani uwe katika ufalme wa Kristo na unashabikia dunia. Haiwezekani.
Eh.
Ndio maana Yesu anasema ninaelewa kile ninapasa nifanye, ninajua kile ambacho napasa nifanye.
Amina.
Akiwa na miaka 12, Yesu anajua ni akae nyumbani mwa baba yake na aweze kufanya biashara ya baba yake.
Amen.
Kwani hamkujua ya kwamba ni lazima, it is a must.
Amen.
Ukiwa umeokoka ni lazima upromote huu ufalme wa Yesu.
Amina. Amina.
Maisha yako yawe ni ya kupromoti ufalme wa Yesu.
Amina.
Nilishangaa sana juzi, samahani kwa kuongea hiyo, ya kwamba dada aliye eti ameokoka ana organize pasta wake apigwe magongo. Mpaka katafutwa pasta ikabidi akimbie. Alafu kanaongea huko kanakoongea, naye ni mwanaume sana, mbone ametoroka. Mmoja wao akapigia simu, nafikiri jana akampigia simu Gideon. Anamuuliza, mlisikia vile yule pasta wenu tulikuwa tunataka kumfanya? Akaambiwa, kwani hamkujua? Mmejirundikia laana kubwa. Hiyo harusi, hiyo bibi harusi wenu amelaaniwa. Maneno ya Gideon, si yangu.
Amen.
Au si yangu hayo? Ama aongee mwenyewe bila nikiongea. Wacha niongee kwa niaba yake. Wakaambiwa kile mmefanya ni laana.
Amina.
Mnajivunia eti mlimtafuta pasta mpige magongo. Yaani si mtu mwingine, ni pasta. Huyo bibi harusi yenu amelaaniwa.
Amina.
Mimi sisemi amelaaniwa. Haya ni maneno ya Gideon. Na watu wote waseme amen.
Amen.
How can you be in the kingdom na unachimba chimba huo ufalme? Wawezaje kuwa kwenye ufalme wa Kristo huku wapanga njama mbaya juu ya ufalme? Wawezaje uwe katika ufalme huku unatamani anguko la huo ufalme? Na unajua kuna Wakristo wanakuja makanisani lakini wanatamani anguko la pasta wake, anguko la kiongozi wake, anguko la mtu fulani mwimbaji. Yaani ninashangaa. That is not the business of the kingdom. Hiyo ni business ya ufalme wa shetani. Hiyo ni business ya ufalme wa masekete na maselembumbu.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Mtu wa kawaida huwa anajivunia ufalme wake.
Amen.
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 Huwa anaimba vizuri, anaongea vizuri juu ya ufalme wake.
Amina.
Na sisi tuliingizwa kwa ufalme wa Yesu Kristo. Sema amen.
Amen.
Biblia inasema tulihamishwa. Hiyo pia jirani mwambie ulihamishwa.
Ulihamishwa ndugu.
Muulize wewe uliokoka?
Wewe uliokoka.
Amekujibu. Mwambie kama uliokoka ulihamishwa kutoka ufalme wa shetani.
Ulihamishwa kutoka ufalme wa shetani.
Wengine hawaongei na ninawashuku. Wacha nisimame hapa niwaone wengi. Wewe na una mtu wa kuongea hapo, sijui unaongea na nani. Mungu akusaidie. Geukia tena huyo mtu. Mwambie kama uliokoka, ulihamishwa kutoka ufalme wa giza ukaletwa kwa ufalme wa nuru.
Kama uliokoka, ulihamishwa kutoka ufalme wa giza ukaletwa kwa ufalme wa nuru.
Hauwezi ukaendelea kufurahikia matendo ya ufalme wa giza.
Hauwezi ukaendelea kufurahikia matendo ya ufalme wa giza.
Inapasa ukisikia dada amepata mimba ulie badala ya kumcheka. Inapasa ukisikia pasta fulani ametajwa na jambo baya ulie, upoteze appetite.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Daudi ndivyo alivyofanya, na ni kwa maana alikuwa anatembea na kibali cha Bwana.
Amina. Amina.
Aliposikia Yonathani ameuawa na Sauli anayemtafuta amuue Daudi ameuawa, hakupiga nduru akisema na iwe shangwe na iwe adui yangu amekufa. Hapana, alilia, akanyoa kipara, akawaombolezea, kwa maana ni ndugu zake katika Bwana.
Amina. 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 Amen.
Siku ingine jemedari moja anaitwa Abneri akaona akafanye amani na Daudi, kwa maana alikuwa yeye anatetea nyumba ya Sauli, amepigana vita vingi na ni dude la kuaminika kwa vita, hata ameua ndugu yake Joab kwa vita. Akaenda kujisalimisha kwa Daudi, Akamwambia, nimekuja kiamani, ninataka sasa jeshi langu liungane na wewe, tuache vita kuanzia leo. Daudi akafurahikia ya kwamba yule aliyekuwa adui tisho amesali amri.
Amina. Amina.
Wakafanya maandishi, akamwandalia vinono, akajua vita vimeisha. Alipokuwa anatoka, Joab akapata habari ya kwamba Abneri amekuja na anaenda salama, akamkumana haraka, akamwambia njoo njoo. Akamwita kando, akamwambia hata mimi nataka niongee na wewe. Roho yake inadunda, imejaa kisasi. Huyu ndiye aliua ndugu yangu, leo anakuja patana na bwana wangu. Kamaliza, twende pahali kando kando tukaongee njama njama. Alipompeleka kando, akachukua kisu akamdunga mpaka kukatoka upande mwingine. Abneri akafa. Habari zilipompata Daudi, alilia
Amina.
akasema, Abneri, Abneri, mbona uwawe kama mpumbavu? Abneri analia, Abneri, kwani hakuwa na mikono ya kujikinga? Kwani hakuwa na miguu ya kukimbia? Abneri akalia. Wewe ukisikia mabaya amepata mwenzako afurahi, una roho ya kichawi, unapaswa wachane nayo leo, tuvuke mwaka tukiwa salama.
Amina. Amen.
You cannot be in this kingdom and fight this kingdom. We need to fight the devil together.
Amina.
Sote tuungane tupigane na shetani.
Amina.
Amen.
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 So Yesu anawaambia